Hatima zinapigwa vita kwa sababu shetani anajua kesho zetu ni bora kuliko leo zetu. So lazima akupige mapema hapa katikati ili akuchanganye tu usifike kwenye kesho yako. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Haya, Yohana 10:10 inasemaje? Twende haraka haraka. Mwivi haji. Ukiona mwivi anakuja kuna mambo matatu. Namba moja, twende namba moja, aibe, alafu achinje, alafu ehe. Anayetangulia kuja kati ya mwivi na huyo anayesema mimi nalikuja ni nani anayetangulia? So mwivi anakuja kwanza, alafu anayefuata nani? Kristo Yesu. No, Kristo Yesu. Kivipi? Mwivi anakuja kwa sababu hujajijua bado, wewe umezaliwa tu, hujui Mungu amekuita wewe nani. So kwenye ujana hapa anakuhangaisha, anakupoteza direction, anaweza kupeleka club, anakupeleka kwenye mambo ya uvutaji sigara, mambo ya hovyo hovyo mengi, unaingia huko. Muda unaibiwa, attention inaibiwa, userious unaibiwa, unajikuta unajua mambo mengi ya dunia kuliko mambo ya kimungu. Hiyo ni kanuni ya nani? Ya mwivi. Si ndio? So Mungu akishaona sasa huyu dogo hata kamilisha kwenye hatima yake, ndio anatuma watu kama kina Dennis huko anakuja na kuambiaje, haya sio maisha yako. Mungu anataka uishi maisha zaidi kuliko hayo unaishi leo. Amka usingizini, ndio taarifa inakuja ya kwanza. So kumbe nimepotea, ndio huku bao unakwenda hapana maana, huku unapoteza time. So vile anavyozidi kuambiwa vile, akili inaingia, unasema niko tayari kumpokea Kristo. Yesu anaingia sasa, anasema mimi nalikuja. Akija anafanyaje? Unakuwa na uzima, kisha unakuwa nao uzima. Unaozungumziwa hapa sio afya. No, uzima manake ni ukamilisho wa kile Mungu alichokusudia uwe hapa duniani, na afya ikiwemo. Si ndio? Uzima kisha uwe nao tele, sio kutokuumwa na kichwa, kutokuumwa na malaria, hapana. Uzima unaozungumziwa ni ile hali ya wewe kujua Mungu anataka nifanye nini duniani na ukafanya hicho exactly kama Mungu anavyotaka. Unakuwa na uzima kisha unakuwa nao tele. Kila mmoja anacho kitu Mungu amempa cha kuwa hapa duniani. Kila mmoja, kila mmoja. Haijalishi wewe hujasoma au umesoma. Na mara zote makusudi ya Mungu yote ameyafunga bila hata elimu kuhusika. Elimu inakuja kuongeza thamani ya vile vitu. So ukisoma unaipa thamani kile kitu Mungu amekupa, unakipa thamani zaidi. Lakini haimaanishi kwamba bila kusoma huwezi kufanikiwa. Hapana, huwezi kufanikiwa bila hata kusoma. Ndio maana nikuuliza, Yesu alisoma chuo gani? Mama, hivi Yesu alihitimu Cambridge? Hakusoma elimu za mavyuo makuu, si ndio? Lakini mpaka maprofesa wanatambua uwepo wake, si ndio? Huyo ndio Yesu sasa. So na wewe usije ukajitetea, unajua mzee mimi sijasoma, kwa hiyo kuwa mtu wa maana ni ngumu kidogo. Hauhitaji kuwa na elimu ili mtu wa maana, unamhitaji Yesu. So kwa nini hatima zinapigwa vita? Namba moja nimekuambiaje? Shetani anafanyaje? Shetani anahofia kesho yako, lazima akupige. Anajua ukiwa mtu wa maana kesho kuna watu wengi utawasaidia, kwa sababu hatima zote sio kwa ajili yako peke yako, hatima zote ni kwa ajili ya watu. Wewe ukiingia ni kwa neema, lakini ukweli ni kwamba hatima ni kwa ajili ya watu. Hivi unajua mimi na Dennis ni ngumu kujitabiria mimi mwenyewe. Ni ngumu. Yaani kwa mfano nijitabiria hapa, Nabii Dennis kesho utakuwa Mwanza. Nabii Dennis naona kesho kimiliki gari. Ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimepewa kwa ajili ya watu. Ila naweza nikatumia hicho kipawa changu kwa manufaa yangu, ingawa si sababu hasa ya mimi kupewa hicho kipawa. Haleluya. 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 Watu wengi wanateseka duniani kwa sababu wanaishi maisha ambayo sio yao. Wanaishi maisha ambayo wamepewa na elimu, wamepewa na vyeo, wamepewa na taasisi. Kuanzia leo utakuwa mwalimu. Unaishi kama mwalimu, lakini mbingu hazikutambui kama mwalimu. Kuanzia leo utakuwa mwanajeshi. So unaishi kama mwanajeshi, lakini mbingu hazikutambui kama mwanajeshi. Kuanzia leo utakuwa mwanasheria. Unaishi kama mwanasheria, lakini mbingu hazikutambui kama mwanasheria. So je, ni vibaya kuwa mwanasheria? Ni vibaya kuwa sio vibaya, ni muhimu sana, lakini hivyo vivyo vya duniani. Kwa hiyo una cha duniani cha kukamilisha, alafu una cha mbinguni cha kukamilisha. Kwa mfano mimi wakiambia mainjinia watoke, na mimi natoka kama engineer. Lakini huko hapanipi thamani. Wewe hujanijua kwa sababu ya uinjinia wangu, umenijua kwa sababu ya nini? Ya kusudi hili la kiungu ulionalo. So na wewe watu wasikujue kwa sababu ya profession ulionayo. Watu wakujue kwa sababu ya ile nuru ya Kristo iliyoko ndani yako. So ukiwa kwenye walimu kule, onyesha maajabu. Ukiwa kwenye sekta fulani kule, onyesha maajabu. Watu waseme hivi, tuko walimu wengi sawa, lakini huyu mwalimu huyu kuna kitu cha ziada anacho. Tuko wabunge wengi sawa, lakini huyu mbunge huyu kuna kitu cha ziada anacho. Hicho cha ziada hicho ndio ambacho dunia haiwezi kutoa. Hakuna fedha na uwezo wa kununua kusudi. No, kusudi unapewa na Mungu ili ukamilishe mpango wake hapa duniani. Kwa hiyo kuishi nje ya kusudi ni kuishi nje Ya mpango wa Mungu. So kuishi nje ya mpango wa Mungu ni kukataa baraka zote ambazo Mungu ameziandika kwenye kusudi ulilonalo. Watu wote ambao wanahangaika kwenye maisha ni watu ambao wameamua kukimbizana kanuni za kidunia wakaacha kanuni za kiungu. So sometimes unaweza ukamwona kijana yuko vizuri kweli, ana akili timamu, lakini baa imemteka, yuko baa. Sometimes unamhurumia, ungejua hatima ulionayo. Mtu anasema hivi, kuna watu, kuna mama mimi nahurumia, mama anakuambia baba, mwanangu ana akili na amehitimu, yuko vizuri, lakini huwezi amini ni mtu wa kushinda baa. So hatima inamuita dogo, dogo amevutwa na baa. Kwa nini? Shetani ameipiga future yake mapema kwa sababu anahofia future kuliko leo. Kuto kujua wewe ni nani, unajichelewesha kuishi sawa sawa na mpango wa Mungu aliokusudia kwenye maisha yako. So ni vema mtu ujijue mapema wewe ni nani, ili uanze kupunguza vitu ambavyo havihitajiki kwenye safari yako ya maisha mapema, si ndio? Lazima ujue kwenye safari yangu ya maisha baa sio kitu changu. Kwenye safari yangu ya maisha wanawake sio kitu changu. Kwenye safari yangu ya maisha uongo sio sehemu yangu. Kwenye safari yangu ya maisha marumbano sio sehemu yangu. Kwenye safari yangu ya maisha nahitaji utulivu na kusikia kutoka Mungu. Basi kila hatima ya mtu ina mamlaka fulani. Hakuna hatima isiyo na mamlaka. Ukiona hatima haina mamlaka, hiyo hatima haijakamilika, kwa sababu kila hatima ina mamlaka fulani. Hivi mimi naweza kusema nikasema hivi, hapa naongea kama Nabii Dennis, nasema haitakuwa hivi, hakuna kubadilisha. Unadhani hii nguvu nimepata kwa babangu Mzee Samuel? Hapana. Kila hatima ndani ya mtu inampa mamlaka. So kama hatima yako ni kuwa, let's say, ni kuwa muombaji wa taifa, yani maana yake unaliombea taifa, una uwezo wa kuamua vitu viwe. Kama kila hatima ina mamlaka, maana yake waza hivi, kuna mtu Mungu amempa kazi yako ni kuombea nchi. So ana uwezo wa kuamua nani akae wapi na nani akae wapi, kwa sababu yeye ndiye anapeleka hoja mbele za nani, na Mungu anamsikia huyo. Kama mtu amepewa hatima, kazi yake kubwa ni kuhakikisha watu hawaonewi. So mamlaka ya kuamua anayeonea afanyweje na Mungu iko kwa nani? Kwa mwenye hatima. So imagine Mungu amekupa hatima, kila anayeonea amua iweje. Kwa hiyo unasema Mungu, kwa kuwa rais anaonea watu, mfano tu, kwa kuwa rais anaonea watu, basi asimalize huu muhula. Mungu alivyo ajabu, anasema wewe nimekupa mamlaka hiyo. So Mungu anaamua. Mungu anaamua. Na Mungu akiamua inakuwa hivyo kwa sababu kuna mtu amepewa hiyo kazi. Si ndio? Kama umepewa hatima ya kuamua mtumishi nani awe na umbali kiasi gani katika kubadilisha watu kwa sababu ya maombi unaowaombea, maana yake una uwezo wa kuona kuna mtumishi anapotosha watu, ukatamka tu fulani anapotosha watu, hiyo huduma inafungwa, na ghafla huduma ikafanyaje? Ikafungwa. So kukosa kujua hatima yako ni kuruhusu mauchafu mengi yaendelee kwenye nchi, kwa sababu huna na control, huwezi control. Kila hatima ina nini? Ina mamlaka. Kuna mtu anaitwa Musa, kuna mtu anaitwa Joseph kwa maana ya Yusufu, kuna Daudi, kuna Daniel, kuna Esther na Yesu mwenyewe. Hawa ni watu ambao walikutana na upinzani mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini mwisho wa siku mamlaka walizonazo ziliwasaidia kushinda, si ndio? Namba 3, hatima yote ya kiungu ni tishio kwenye ulimwengu wa giza. Hatima yote ya kiungu ni tishio kwenye ulimwengu wa giza. Mtu mwenye hatima akitokea sehemu yoyote, watu wa gizani hawampendi kwa sababu ni tishio. So mtumishi, mimi watu hawanipendi kazini. Hawakupendi kazini kwa sababu kuna kitu unacho ambacho wao kwao hawakitaki, ni tishio. Yaani mimi sijakosea, ila tu bosi wangu mimi hanipendi. Usiogope, hatima ulionayo inakuwa tishio kwao. Nuru na giza havipatani, havikai pamoja. So bosi hakupendi na ukijichunguza unafanya vizuri, shida sio wewe, shida kuna kitu huko ndani kinaitwa light. Kikionekana sehemu yenye giza, giza linaondoka. So kama giza halitaki kuondoka, lazima likuchukie. Hebu imagine mtu mwenye hatima alivyo mtu wa maana, ni tishio. Akitokea sehemu watu wanaogopa. Kwa nini? Wanajua uzito alionao. Wanajua uzito alionao. Mtumishi, hatima mimi mpaka sasa sijaijua. Subiri, tutaenda kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uwepo wako wewe ni solution kwenye tatizo fulani lililopo. Kuto kujua hatima yako, kuna matatizo yataendelea kuwepo duniani hapa mpaka siku najua hatima yako ni nini. Na ndio maana kuna matatizo yote duniani mpaka leo, kwa sababu watu wengi hawajajua hatima zao. Naomba uelewe, your existence is a solution to a certain problems. Uwepo wako wewe ni Solution ya matatizo fulani aliyopo, lakini mpaka hapo utakapojua we hatima yako ni ipi. Usipojua hatima yako ni ipi, kuna matatizo huwezi kuyabadilisha, yataendelea kubaki hapo. Why? Kwa sababu wewe uliyepewa mamlaka bado hujajua. We don't live because we are alive. We live because we have a destiny to fulfill. Kwa Kiswahili, hatuishi kwa sababu tuko hai. Tunaishi kwa sababu tuna kazi, tuna hatima ya kukamilisha.